Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi cha Jumbe Zangu, kipindi ambacho tunapokea jumbe tofauti kutoka kwenu watazamaji wetu kwa ajili ya changamoto, maswali, ufafanuzi, ili kuweza kuangalia Uislamu unasemaje, na tunazijibu kwa mtazamo wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ujumbe wa leo ndugu zangu watazamaji unasema kama ifuatavyo. Ndugu yetu anasema, assalamu alaikum, vipi hali yako? Hakika unaifanya kazi nzuri sana kuelimisha umma, Allah atakulipa kheri, na mimi naitikia amin. Sheikh, mimi mara nyingi huwa natumia usafiri wa umma, yaani daladala. Hutokea mara nyingi kondakta hunisahau kunidai nauli. Kutokana na hali hiyo, na mimi huwa simpi nauli yake. Huwa nina kauli mbili zinajiuliza kichwani. Moja inasema nisimpe, nyingine inasema nimpe, lakini kauli ninayofuata ni hii ya kutompa. Je, hapo Sheikh nitakuwa nafanya dhambi au hiyo ni moja ya riziki Allah huwa ananipa? Subhanallah. Ndugu yetu anaona hiyo labda ni riziki Mwenyezi Mungu amemwandikia na kondakta wa daladala anasahau kumdai nauli. Hapana ndugu yangu, hiyo sio riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia, bali huo ni mtihani. Mwenyezi Mungu anataka kukupima imani yako. Je, utafaulu au utafeli? Ndugu yangu muulizaji uliouliza swali hilo, na ndugu zangu watazamaji ambao mnafuatilia na ambao inawezekana hali kama hiyo imewatokea katika maeneo tofauti, sio lazima iwe ni kwenye daladala tu peke yake, inaweza ikawa ni hotelini, umekula chakula umeshiba, lakini wamesahau kukudai hela, hawajui kama umelipa au hujalipa. Inawezekana ni mtu amedondosha amana yake, umeiokota, badala ya kufuata zile taratibu zinazotakiwa kusema Mwenyezi Mungu amenipa, hii ni ya kwangu. Inawezekana katika njia nyingi kabisa. Kusema kweli, ndugu yangu Muislam, shakhsia ya Muislam inatakiwa iwe ni shakhsia ya Muislam. Yaani wewe jinsi ambavyo umejengeka kwa mujibu wa itikadi yako ndiyo ambayo inatengeneza shakhsia yako wewe kama Muislam. Muislam anaishi hapa katika mgongo wa ardhi kwa kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mila na desturi za Kiislamu. Uislamu unatufundisha cha halali ni cha halali na cha haramu ni cha haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhalalu bayyin, halali iko wazi, walharamu bayyin, na haramu iko wazi, wa bainahuma mushtabihatun au mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Na baina ya halali na haramu kuna vitu ambavyo vina utata, watu wengi hawavifahamu. Yani anaona kwamba je, ni halali au sio, sio halali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tujiepushe na vitu vyote ambavyo vinaingia katika shubha, vitu ambavyo ni vile mushtabihat. Sasa katika swali lako, halali iko wazi, haramu iko wazi. Hiyo ni haramu. Kuchukua hela hiyo na kuacha ni haramu, wala haingii kwamba ni riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia, kwa sababu sio haki yako. Wewe umeingia, umepata huduma katika Uislamu, mtu ameweka huduma yake ya gari, ametumia gharama, amenunua, amemkabidhi labda mtu asimamie gari lake, amrudishie kwa siku kiasi fulani cha fedha. Yule anahangaika kutafuta riziki yake na watoto wake, apate kile kiwango, amrudishie tajiri yake, na kinachobaki ale yeye na familia yake. Anatafuta riziki yake kwa halali, kwa jasho lake. Amekusahau ndugu yangu kukudai nauli. Wewe kama Muislamu, ile sio haki yako, huwezi kuitumia bure. Ni lazima umwambie konda, umesahau bwana, hii hapa nauli yako shekhe. Sawa eh? Kwa maana ipi? Unajua kwamba unachokifanya ni halali, umetumia huduma ya mtu, lipa. Haya ndiyo mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Hii ni biashara ambayo unaifanya, ni biashara ya halali kabisa. Umeridhika, umeingia katika basi, ukiwa unataka kulipa, umesahauliwa, unatakiwa ulipe. Sasa hii ni sehemu yoyote, ni hotelini, ni katika huduma yoyote, umeingia dukani, umefungiwa vitu, wamesahau kukudai, wewe mwenyewe sema konda au ndugu yangu au muuzaji, umesahau kunidai, gharama zako ni hizi hapa, unamlipa. Kwanza unakuwa we mwenyewe umejiridhisha nafsi yako, lakini vile vile umetafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu ambalo ni muhimu, umetangaza dini yako kwa watu wengine, kwa sababu watu wote watavutika na ile tabia uliokuwa nayo, na wakikujua kwamba wewe ni Muislamu watajua haya ni mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa Kwa hiyo ndugu yangu, kuchukua hiyo hela ni haramu, umeiba, umekula mali ya haramu, wala sio kwamba Mungu amekuletea. Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea kwa kumdhulumu mtu mwingine jambo lake. Kwa hiyo iwe ni hiyo ya kwenye daladala ambaye ndugu yangu umeiulizia, iwe ni umeokota pesa. Kuna watu ndugu zangu sasa hivi mtu anasahau mkoba wake wa pesa, labda ni hotelini, labda ni sehemu yoyote, labda kwenye daladala, kwenye mwendo kasi au sehemu yoyote. Mtu anaupata ule mkoba wa pesa, anakuta mule ndani kuna rundo la pesa, labda ametoka kuchukua benki, labda ni mshahara wake, kuna kitambulisho chake mule ndani, kuna kila kitu, lakini anasema Mungu kanipa bwana, hizi ndo riziki zinazokuja bila mwenyewe kuzitarajia. Subhanallah, hiyo sio riziki shekhe, huo ni mtihani, huo ni moto unaubeba wewe. Angalia kitambulisho cha ule mtu, mtafute kwenye simu, mpigie, mwambie bwana, umesahau hela na mimi sitaki kwako jazaan wala shukura, yani sitaki chochote, mimi nataka nimridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio dini yangu ya Kiislamu, ndiyo inayonifundisha hivyo, na hapo utakuwa umeishi kama Muislamu katika shakhsia ya Kiislamu. Lakini leo ni nadra sana watu kupata kuwa na tabia za aina hii. Nakumbuka kuna kijana mmoja, sikumbuki ni nchi gani, aliokota karibu dola kama sikosei ilikuwa 20,000, 25,000. Mtu alisahau kwenye dereva wa bodaboda, kaziacha zile pesa, kaenda ili kamwachia. Bahati mbaya yani, yule kijana kaangaika kumtafuta yule bwana, kamkosa, mpaka kaenda kwenye vyombo vya dola kusema kwamba huyu mtu atafutwe, amepoteza dola 25,000 ninazo mimi. Sasa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu walivyokuwa wanamtukana yule kijana, mpumbavu, utakufa maskini, hakuna mtu mjinga kama wewe, huwezi kutajirika maisha yako yote, ndio maana umekuwa dereva wa bodaboda na hutoacha kuwa dereva wa bodaboda. Mungu amekuletea sasa uweze kutoboa kama wanavyosema kijana sasa hivi, upate maisha mazuri, ununue gari nzuri, ununue mateksi, uyageuze, uyafanye mauba, umetajirika. Mungu amekuletea riziki kwa njia ambayo anaijua yeye, halafu wewe leo unakwenda kuwapelekea watu nairudisha. Wewe mjinga sana. Fikiria hii jamii inamtukana badala ya kumsifu mtu. Huyu kijana akafanya jambo la kheri, ile sio halali yake, sio riziki yake, hajaichuma kwa jasho lake. Yule bwana inawezekana amekopa, inawezekana ni amana amepewa, ameisahau kama binadamu, akavaa viatu vyake kwamba yule atakuwa katika hali gani sasa hivi, atakuwa na maisha gani, tumtafute. Na kweli akapatikana, na kweli alivyopata alishukuru sana, kwa sababu haikuwa ni amana yake, ilikuwa ni amana ya watu wengine na asingeweza kuilipa. Inawezekana angeozea jela, angeonekana yeye ameiba. Lakini kutokana na kuwa kijana wa Kiislamu anayejitambua, anatambua dini yake, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akaona arudishe ile amana. Hii ndio hali inavyotakiwa kuwa. Hata muda mrefu sio mrefu sana ilitokea hali kama hii Zanzibar. Kuna mtu alitangaza kwamba ameokota fedha, haifahamiki ni hotelini au sehemu yoyote ile, lakini watu nao walimsema vile vile na akapatikana mwenye zile fedha na akapewa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu unanitazama, hichi ni kisa cha kijana ameelezea kuhusu daladala peke yake, lakini kina mapana yake kuhusiana na amana, kuhusiana na kujitambua na kujua haki ya mtu. Muislamu ni yule ambaye anaridhika kwa kile anachokipata ambacho ni halali yake, anakipata kwa jasho lake na anakila kile na familia yake, na kinakuwa kina baraka ndani. Chochote kinakuwa nje ni mali ya mtu mwingine, hajaipata kwa njia ya halali, ni haramu kwake kuitumia. Anaweza akaitumia na nini, lakini mwisho wa siku amekula mali ya watu kwa njia ya batil, amewadhulumu watu, na siku ya Kiyama atalipa. Kwa hiyo ndugu yangu uliouliza swali, lipa fedha katika daladala. Kama kuna daladala unazikumbuka ulisahau kulipa, ushauri wangu mimi, mtafute konda yule, mpelekee 2000, 3000, 4000, 5000, mwambie bwana, kuna wakati nilikuwa nimesahau kunidai hela yangu, hii hapa hela yenu nataka niwalipe, na mimi nilishuka sikuelewa, nalipa. Atafurahi, atasema asante sana, asante sana bwana, wewe mteja mzuri sana. Lakini wewe na Mwenyezi Mungu mtakuwa mmemalizana. Usikae kimya, rudisha haki ya watu. Kama unakumbuka daladala, unamkumbuka mtu wa daladala. Hukumbuki, chukua ile pesa ambayo umeitumia kule, igawe, iweke sadaka, mpe mtu yote mwenye shida, kwa nia sio ya kupata thawabu wewe, kwa nia apate thawabu yule ambaye ni konda wa daladala au yule ambaye amepewa tenda ile. Mwenyezi Mungu kila kitu atakirudisha sehemu zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Lakini tabia hiyo achana nayo, kuwa mwangalifu. Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho kina halali kwako, lakini kile ambacho sio halali kwako kione kwamba kiko mbali, wala sio riski ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuletea. Allahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.